Wasiofanana mzito hainyanyuki
Hapa sio nyuki, hapa mchanga. Sogea kwenye majani kama hapa.
mpaka tuende South Africa ile na chui.
Mimi nilikuwa siamini kama nitatumia smartphone kama hivi.
Hiyo yako babu.
Au sio? Noma sana.
You know la mother nigga and I chain ho ra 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 ho ra ra ra. You know la nigga and I chain ho ra ra ra. Eh, Majita. Amani kama kawa. Eh, peace basi inshallah hivi kama peace ya. Amani sana wana eh. Eh, leo mapema nimepiga viroba viwili. Navodundika kama kitenesi. Wengine wananicheki wananitamani wawe kama mimi, lakini wanashinda kwa sababu wanawake na waona tu manesi. Wananiongelea mengi na wanataka kunipa kesi. Ah! Oh, yeah! Wa Ulaya. Hallelujah! Hey, man!
Yeah, what's up?
I don't see you long time, nigga. Today I don't see you long time, nigga.
Yeah, I'm around, man.
I'm happy, happy, happy day, yani, in my heart, yani, for see you today, man.
Yeah. Yeah. Niambie mwanangu.
Fresh nigga, yani.
Vipi? How is it?
Is it?
Are you okay?
Okay.
Yeah.
I'm okay. I'm okay.
Yeah.
Good, yani mwanangu mwenyewe. Mwenyewe mwe.
Yeah, what's up? What's up? What's up?
Baba wewe mbongo, hebu punguza mbwembwe bwana. Mimi sina kujua uko mtoka Mtogole. Huyu bwana alivyorudi ndo umekuja huko. Sasa nitakuleta nini?
I'm Clotini vipi?
Ah, kausha.
Bas, bas, tulieni, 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 tulieni.
Baba. Baba.
Niambie.
Yaani nina vitu vingi sana vya kuongea na wewe yani.
Eh, bwana, kama vipi?
Eh, naona leo nimetulia kwa Steve hapa.
Ya, tupo tumepata, unajua mzee lazima tupate pate kidogo.
Unajua tangu uondoke kipindi kile darasa la saba tulivyomaliza tu yani, wewe si ndo ukazamia.
Eh, ndo maana
Yes.
Ukapiga bwana kausha.
Yes.
Ukazamia zako enda zako Marekani.
yake Unyamwezini.
Eh, taarifa zilisemaka sijui umekufa, sijui umefanya nini. Kumbe mwanangu ulikuwa una aso. Yaani katika watu ambao walikuwa
They said that. They said.
wewe mwanangu afu mzalamu kabisa hapo yuko nakujua. Kwa tulia baba, mimi niko na mwanangu. Unaona vizuri.
Timmy, they said that he died. He died. Yeah.
Muona bwana watu hapo wanazungumza sijui umekufa, sijui nini, lakini mimi peke yangu ndio nasema mwanangu yule pale survivor.
Eh, kule maisha mwanangu matamu, maisha matamu kwanza.
Anajua maisha. Eh. Mimi samne mpaka nakaga naota kabisa mwanangu, naona umedandia meli mwanangu, nini umedondoka mzako wa Deben mwanangu. Ile Deben pale kwa mama Msomali Dolfontini mwanangu. Mwanangu huyo umechukua mwanangu Mabilija mwanangu, Copenhagen nini mwenyewe. Yaani mimi kila siku mwanangu nakuwazia mwanangu hadi vile ulivodondoka nini Madolfontini mwanangu mpaka Mabilija mwanangu ma Copenhagen ukadondoka zako ma Texas yani.
Eh. Eh. Ah, lakini modi na pipa mwanangu.
Na?
Modi na pipa.
Yaani kwa kote Marekani modi na pipa.
So pipa pipa hilo. Pipa mdude ndege.
Ah, ndege ndio najua.
Eh.
Eh, mwanangu. Mimi mwanangu huwa anakunywa bia na mimi kama hizi unazokunywa wewe hizi.
Agiza haina noma, agiza wewe agiza.
Oya, naomba nani? Naomba yule mwenye meno ya hivi yule. Eh, nipe mnyama hapo na mimi nipige mwanangu. Sasa unajua nini?
Kill, kill, kill.
Kipindi kile kuna demo moja kwa namfuatilia fuatilia pale mtaani pale. Yule si alikuwa anazingua zingua.
Nani?
Basi omo yule bwana sijui Sauda sijui nani sijui.
Dem gani? Sauda.
Sauda sijui yule wa mtaani pale.
Yule kipindi kile?
Eh, nani mweupe mweupe vile jina.
Eh. Ndio, ndio, eh.
Ndio hii inakuja mimi. Usijali na upena ofisi.
Hey.
Eh bwana.
Ah, Timmy. Ah.
Basi unajua ule mwadaka siku zote.
Eh.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa nakutongozea. Nimekutongozea mpaka dakika za mwisho, yani ule demu kakubali. Alikuwa anakataa kataa, sio mbona amesikia amekufa, sio nikamwambia hajafa jamaa. Ulivyorudi tu kasikia bwana Marekani akasema kakubali, kaelewa kama anataka kuwa na wewe. Ila sasa hivi anauza vitumbua ila na mimba hii moja.
Eh bwana.
Na ile mimba moja ile sio kama hasara. Kuna Wachina walikuwa wanakuja kutengeneza barabara hapa. Nasikia mimba kapewa na Mchina.
Eh.
Kwa unaweza kusema kwa umetoka Marekani?
Eh bwana. Sasa mimi mtu mweusi na mchina wapi na wapi bwana wewe?
Ah, lugha.
Ah.
Wachina na Marekani si lugha sawa.
Ah ah. Hazifanani kabisa.
Mbona China wanakuja hapa wanaongea Kiingereza?
Ah, sasa kwa sababu utaongea na Kichina wewe unaelewa Kichina?
Ah, ila fresh mwanangu, haina noma. Mimi mwenyewe sasa hivi unajua nini? Yule demo utampata fresh na mimi mwenyewe pia nakaendeza kwa Marekani. Mimi niliposikia tu umerudi juzi umerudi. Nikasema nikiona naye mwanangu inabidi mimi nitoe matatizo yangu yote.
Mimi nataka niende Marekani.
Sasa kama Marekani, mwanangu huwezi kwenda kwa njia ambayo nimeenda mie. Au vipi bwana? Mimi nime struggle sana. Umeona?
Okay.
Nimepita zangu huko Durban, nimeenda wapi mpaka nafika Unyamwezini mwanangu.
Sawa sawa.
Imechukua miezi miwili. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi inabidi uende njia halali.
Ah.
Passport unayo?
Baba na pasipoti hizi tatu nimepiga Kariakoo pale shilingi 1500. Buku jelo wenyewe nakwambia. Tena nimelialia mpaka buku nazo pasipoti zetu.
Sio passport hizo.
Nilipiga kwa ajili ya vitambulisho vya
Passport mkoba ya kusafiria. Umeona mfano, ngoja nikuoneshe. Umeona hii? Imeandikwaje hapa? Passport.
Pasipoti.
Umeona?
Ah, hizi si airport pale nenda kukata pale.
Aha. Hii sio airport. Mimi naenda kuchukua uhamiaji pale. Umeona? Ofisi za uhamiaji kule, Wizara ya Mambo ya Ndani pale posta.
Ah, uhamiaji ukitaka kuhama.
Ehe. So bei ghali sana, 50,000 tu.
Ah, 50,000.
50,000.
Ah, ndio.
Kumbe unajua mwanangu ngeli. Basi ukienda mwanangu mbona?
Mimi standard 3 mwanangu nimepiga mwanangu wa maana pale ABC pale mwanangu kwa mwalimu mmoja hivi.
Mwanangu wewe noma. Wewe noma mwanangu. Sasa ukishapata passport kama hii bado hujawezi kufika Marekani. Lazima uwe na visa. Visa, unajua jinsi ya kupata visa?
Baba, masuala ya visa kwangu hata usiogope. Na kuku tena wa kizungu anafanana huko kwa wana mavisa hayo.
Hebu acha Uswahili bwana.
Mimi nilikuwa sijui.
Visa ni visa ya kusafiria. Umeona bwana?
Ya kusafiria.
Umeona, ngoja nikuoneshe sasa mfano. Hii yote miuli, umeona hiyo? Umeona hii?
Sasa miuli baba vipi tena mwanangu?
Wameandikaje hapa?
Ah, hii miuli inapatikana wapi nikwambie? Serikali za mitaa.
Unazingua.
Yaani serikali za mitaa mwanangu hizi, alafu serikali za mitaa ni mwanangu kinoma mwenyekiti.
Sasa umeona bwana? Hii miuli inagongwa pale airport pale. Airport ukitoka unagongwa na ukirudi unagongwa. Na pia ukifika Unyamwezini pia unagongwa ukiingia na ukitoka pia unagongwa. Kwa hiyo unagongwa mara hizi.
Baba samani. Ah, ngoja kwanza acha masuala ajabu ajabu.
Unagongwa mara nne.
Maana unaongea tu kile serious. Ukiingia sijui ukienda unagongwa, ukirudi unagongwa. Yaani mimi nikienda pale nimegongwa ndo niende Ulaya, yaani ukienda Ulaya mpaka ugongwe.
Sio kugongwa hivyo unavyofikiria wewe babu. Yaani muhuri wako unagongwa hapa katika pasipoti yako.
Ah, unagongwa kwenye passport. Sasa eleza vizuri kwa sababu unavyoongea unakandamizia.
Ugongwi wewe. Si unajua Kiswahili babu.
Eti ukienda unagongwa, ukirudi unagongwa. Sasa unagongwa gongwa vipi baba?
Kiswahili si unajua mzee, nimekaa miaka 7 huko mzee.
Mimi mtu mzima baba. Alafu mimi shaka sana pwani.
Basi usikonde mwanangu.
Kwa nauli hapa kutoka hapa mpaka Marekani bei gani?
Milioni 3 tu. Sio nyingi wala nini. Milioni 3.
Milioni 3 nani? Inawezekana milioni 3 kupatikana milioni 3. Mimi sasa hivi nipo kwenye matraki mwanangu.
Unapiga issue za truck sio?
Za truck.
Unaenda wapi?
Hamna Karume pale nauza truck.
Truck suit. Unajua matruck malori bwana.
Anauza 500 be, 500 buku buku.
Wengi wanajichanga. Kwa sijakwambia unisemee.
Kama kuchumpa.
Nikiwaambiaga wengi wanakuwa wanajichanganya.
Umeona bwana?
Ila mimi nakuwa naunganishaga naambia truck.
Sasa kama vipi zichange change mwanangu, tafuta mkoba passport, tafuta visa, mimi nafanya mpango mzima mwanangu, tunaenda zetu kwa Unyamwezi.
Milioni 3 baba.
Milioni 3 na uli.
Sasa hizi bia unanunua bei gani?
Bia moja si 3,000 tu bwana.
Kwa ina maana kwenye milioni 3 kuna bia ngapi?
Hapo mwanangu, hapo kuna bia 1,000 tu.
Tuongee tu ukweli ya baba.
Sasa ukiweka kipaumbele bia mwanangu, unakuwa uendelee, uendi popote.
Ila nikwambie kitu kimoja bwana Sabite. Mimi kiukweli kabisa mimi nataka niende Ulaya. Na hiyo kuhusu milioni 3 mimi najua nitaungaunga hata milioni 2 milioni 1 nini wewe kabisa utaniongezea. Kwa sababu mimi sasa hivi na uwezo wa kupata hapa kwa wiki laki 2 laki 3, yani huo uhakika.
Au vipi?
Hata mtaani kwetu wenyewe wananiita mimi Don. Sio vizuri kwa sababu zile mbwembwe zangu nikudi na trailer mayai wale nimerudi mwanangu ile.
Sasa mwanangu wewe Doni, afu na mimi nimerudi hapa naye ataitwa Doni. Hebu subiri kwanza.
Ah, wewe si Doni.
Anti, naomba bili.
Ah, mpe bili mambo ya Doni. Yaani wewe Doni. Wewe Doni, mimi pale nyumbani kwetu pale panaitwa njia panda ya Doni Tabata. Ndio mimi wanaita Doni, yaani pale Doni kwa sababu si mzee wangu ule ndo Doni. Mzungu. Yaani kuna kuja basi na wazungu.
Ela mbona ndogo sana?
Bei gani?
28,000 tu hapo.
Hiyo unalipa tu hiyo.
Lipa bwana. Lipa.
Na?
Wewe umeniambia unapiga piga ishi mwanangu, unakula laki tatu tatu laki mbili.
Mpe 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 mpe.
Hiyo kama hizi mimi silipi hizi hela ndogo ndogo hizo. Wewe lipa tu bwana hiyo.
Mpe.
Hiyo lipa.
Mpe tu. Lipa.
Doni.
20,000 ngapi?
28 tu hiyo.
Alipa tu Doni.
Doni lipa tu hiyo.
Wewe si Don Junior.
Doni.
Wewe lipa bwana hiyo.
Afu mimi nitaongeza kwa bia mbili huko.
Mimi sijui nichukue bia gani.
Ah, ongeza haina noma.
Doni, wewe lipa hiyo.
Lipa.
Ndogo hiyo Doni.
Tachukua bia mbili huku tini eh.
Hapa choo kiko wapi?
Cho hata sijui mimi toka nije hapa sijaenda msaa. Ila nimesikia ipo mitaa ya kati hapa.
Ah, meno hapa. Hii 28,000, 28,000 ndogo sana katika maisha yangu
Au vipi?
Hiyo sana kwako wewe tena Doni.
Ah, mimi nakubali mwanangu, nakubali.
Mzee wa matraki.
Nakubali.
Matraki. Mzee wa matraki.
Yaani baba leo.
Doni.
Yaani leo ndo alipa na omega yani.
Au vipi? Haina noma mwanangu.
Doni mzee wa matraki.
Mzee
Mimi nipo hapa nakusubiri basi.
Doni lazima ulipe.
matracksuit.
Za kuchezea jogging huyo. Jogging club.
Doni mzama traki.
Matrack suit.
Hiyo nalipa mzama traki.
Jogging club.
Doni.
Anahitaji msaada.
Sana. Sana, kwa sababu hata ukiangalia afya yake sio afya ya mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu yule kakonda mwili lakini rasta ndio zinanenepa.
Umeelewa? Ilikuwa peleke Pakistani.
Pakistani?
Watu wamezuia kupelekwa India. Kidi anauma.
Mama
Ugonjwa mwingine huu, ugonjwa mwingine.
yala naumwa mimi.
Kaje huyu.
Kidi.
Ndugu zangu jamani.
Mfanyije Kidi? Ai. Mama. Mai. Kondo. Kidi. Nikwambia Kidi. Kidi. Unanisikia?
Hapo panauma.
Sikiliza.
Mbona hii sio hali ya kawaida?
Akatokaje afu huyu ana ugonjwa wa kuparalyze? Si ameparalyze huyu.
Yaani hapo sasa ndo naanza kushangaa mtu kama ameparalyze amewezaje kutoka hapa au ngoja, au kuna mtu atakuwa amemtoa hapa.
Anaishi mwenyewe.
Kuna mtu mwenyewe tu nimetambaga mtoto mchanga na
Anaishi mwenyewe.
Umetambaa we funza.
Huyu anaishi mwenyewe.
mama.
Sikiliza. Mtu aliyeparalyze hana hisia yoyote.
Nimetamba taratibu kama mtoto wa jana.
Au mtu akiparalyze anakuwa anapata tabia za nanili za kama kinyonga.
Unaona?
Au alinyungunyungu.
Itakuwa hivyo hivyo. Sikiliza. Kidi, hapa sasa hivi tunataka tukuchangie, tufanye juu chini, upate mchango, upelekwe Yugoslavia, Pakistani, ukatibiwe
Sitaki kwenda huko mbali na nataka nipelekwe kwetu Mbeya.
Pakistani? Pakistani kuna vita. Huyu tangu kabla hajaumwa huyu.
kwenye Ebola.
Kipindi kile anaumwa mimi ananiambia hivi, nipeleke India nikatibiwe na Shorokani.
Ha.
Sitaki kwenda India, mimi nataka kwenda kwetu Mbeya, narudi kijijini.
We boya Mbeya utaenda kulima mpunga.
Bora hivyo, lakini maisha ya mjini.
Asa sikiliza. Nikwambie Kidi, hapa tufanye juu chini Gondo. Tufanye juu chini. Tupate daftari. Tuingie mtaani, tumchangie.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Sasa daftari mimi hela ambayo tulikuwa tuko nayo nilinunua pale nini? Panado kwa ajili ya daftari.
Mnataka daftari? Msipate shida. Daftari nilinunua kitambo. Najua mambo haya.
Mbona anashika?
Ni lazima uwe na daftari kwa sababu mali bila daftari hupotea bila habari.
Umenunua?
Mambo bila daftari huwezi kuendelea mchango.
Hey. Mgonjwa akajinunulia daftari.
Ulinunua tu.
Mali bila daftari hupotea.
Haya, ulienda dukani?
Nilimtuma mtoto wa jirani hapo. Kuna yule mama Lei sijui muuza chips ndo nilimtuma mwanawe.
Mgonjwa anajua kama anakufa bwana.
Sasa nikwambie kitu.
Chukueni kabisa jamani, Israeli achia kidole changu cha mwisho hicho jamani bado.
Mimi najiuliza kitu hichi. Mtu akiparalyze, si ana hisia.
Ndio.
Utakufanywa hivi, hamna kitu chochote.
Kumbe hata wale wasanii ambao waigizi vizuri wanasema hana hisia, wameparalyze wale.
Itakuwa nikwambie kitu.
Hebu mjaribu.
Mama we.
Kama mtu ameparalyze nitajua.
Yeah.
Umeparalyze.
Nimeparalyze kivipi?
Mwanza hapo kwenye shimo la mdako hilo.
Ah, bwana jamani, jamaa mbona mnanifanyia hivyo naumwa mimi.
Angalia angalia.
Ya, naumwa.
Ha!
Yaani mwili mzima
Hivi kweli umeparalyze?
Kabla tujaanza kumpitia tiba. Sasa mimi nataka kujiuliza maswali. Huyu ugonjwa wake ulianzia gesti au vipi? Maana inawezekana ukawa umeparalyze.
Ah, bwana bwana.
Halafu kiuno kinafanya kazi.
Jamani mbona hivyo lakini tunafanya.
Au baba ulinasiana?
Mwananyamala.
Hapana.
Wewe ulipelekwa Mwananyamala wewe.
Ushawahi kunasiana?
Unajua vipi? Nilipita nyumba za wageni nje yake, nikasikia mtu anapiga kelele za kujihami.
Haya, tuambie baba, mchango limit kuanzia shilingi ngapi?
Mwambieni mtu asitoe mia mia zile kidogo zitachana mifuko yenu 10,000 20 kwenda mbele. Na muangalie na sehemu za kupita sio mlango unaona.
Hapa baba tiba.
Hapa tumwambie kitu, tumugusie kitu. Kama mtu ameparalyze utamjua.
Ah, bwana mimi naumwa jamani, mambo gani mnafanyana?
Unaona? Unaona? Mimi nakwambia.
Tunaanzia wapi sasa? Tunaanzia wapi? Maana mchango huu watu wako lazi wachangie baa kuliko kuchangia mgonjwa.
Sikia, twende hivi.
Tunaanzia wapi?
Twende hivi, Tunaingia mtaani.
Anzeni pale.
Chanzie kwa Mangi.
Subiri kwanza. Jamani, msianze kwa Mangi na mjue yule anakunywa viroba mbaili, nendeni kwa furaha mtibu pale yule kidogo mchalo.
Wewe tulia. Wewe tulia. Wewe tulia. Usipige.
Mange namjua mimi, Mange anakula mibuyu tu. Ndogo hapo mchango pale. Jamani, mimi mnanifanyaje hivyo naumwa. Yala, jamani vipi lakini mbona hivyo mimi naumwa mimi kuku.
Gondo. Gondo. Hata kama watu tunawachangia, tunaonea, tunawadanganya. Kwambie.
Wewe twende, mimi najua jinsi gani cha kufanya. Yes, anaumwa.
Mama, sasa
Kuna ndugu yetu pale kaparalyze bwana.
Alikuwa ende Yugoslavia.
Aende India pale.
Changia 300.
100.
100.
Sambona leo sina.
Hata chips ile tuchangie tu.
Kidogo tu.
Sasa
Hata kidogo
Tupe hata za mkononi tu. Mgonjwa anakula hiyo.
Chukua tunaandika. Wewe andika hivi.
Nipe baba.
Mpe huyu.
Andika chips 10 baba.
Na mimi sina.
Na wewe?
Chips 10 na chumvi. Kula mgonjwa ziache.
Andika. Andika jina lako mama. Andika jina.
Andika jina lako hapo.
Hizi ni kwa biki.
Fatuma nani?
Fatuma.
Fatuma Emeji.
Kipindi anapelekwa nani wapi? Wapi huko?
India, anaenda kutibiwa India, Bollywood.
India, Yugoslavia.
Yugoslavia.
Hivi itamsaidia kula njiani. Shika. Andika jina lako. Utamsaidia kula njiani.
Mgonjwa mwekee na chachandu.
Wewe. Tuke na chachandu pilipili.
Mgonjwa alikuwa anapenda na chachandu. Weka chachandu.
Chachandu.
Mwekee na mgonjwa huku nyingine. Haya mama, asante, chukua daftari hapo. Umemwandika mama nani?
Mama nani?
Fatuma.
Mama Fatuma.
Andika chips, andika pembeni chips.
Mama Fatuma, andika chips visilesi 15. Tusionekane tulichangia wezi bure.
Haya man, tunashukuru kwa mchango wako.
Mbona wewe
Karibuni tena.
Haya.
Baba.
Bakia kimoja.
Wewe, hiki. Hiki unaharibu, si imeandikwa ya mgonjwa. Sasa unakula vipi? Wewe tunapoelekea huku.
Mama bye.
Hapa.
Fresh.
Mangi vipi bwana?
Safi.
Salama kwema?
Mchango wako.
Mchango.
Kuna mtu kaparalyze.
Kuna ndugu yetu kaparalyze hapo.
Da, kweli mimi nimeachiwa bosi.
Hata maharage kidogo. Hata maharage kidogo.
Anakula hiyo. Mchele kidogo.
Atafika huko kwenye ndege.
Kwa sababu India kule.
Andika jina lako. Andika jina lako umechangia maharage na nini?
Na mchele.
Haina shida.
Wewe rudisha huu na chuya. Kule India hawajui kuchambua. Uarabuni unachambua chuya.
Ona, andika basi. Tutachukua tayari. Haina shida.
We, yule nanili mgonjwa ana nyota ya kenge na nyoka, hawezi kula yai moja. Chukua mawili. Chukua mawili. Twende.
Blaze. Hela unawekaga wapi hela? Lakini haina shida eh. Fresh msaada wako eh.
Alafu mgonjwa ana nyota nzuri
sana.
We, sasa hizi
Tuna matatizo.
Tuna ndugu yetu hapa bwana.
Kaparalyze.
Kaparalyze mwili mzima. Sasa tunataka timchangie hapa. Na wana vijiji wote wamechangia. Kwa hiyo yule mgonjwa hapa kwa sababu kuna vyakula na hizi atakosa vinywaji. Tumeona soda hapa moja.
Andika jina lako.
Andika jina lako.
Andika jina lako.
Andika jina lako. Watanzania tunajua kuchangia sana.
Andika jina lako. Ona Pepsi hii kuna mtu anamsindikiza.
Na kama umetumwa ndio utamwambia bosi wako. Hata sasa unaandika na AKA. Wewe mchango unaweka na AKA.
Haina shida.
Sasa
Nikwambie kitu.
Huku huku.
Music, here we now, international lover. Hey. Hey, international lover. Hey, yeah.
Mapenzi ya Ferrari, sihitaji koka gari, sihitaji matajiri, nahitaji mfariji wangu, international lover.
Tunataka kuongea mambo yetu.
Usinione mipoyoyo, ukaniacha niko doro, mtalimbo ukololo, ukanipa mikiporo, utacheza kigodoro.
Gondo. Nikwambie kitu.
Mvie.
Ukiangalia hapa umeelewa?
Nakuelewa.
Afu yule jamaa hajaparalyze. Mtu aliyeparalyze viungo vyake, umeelewa? Havina hisia yoyote, havisensi.
Kweli, kwa sababu mtu aliye paralyze lazima atembee kama nyungu nyungu ama fukufuku tokea fukufuku wanawekwa kwenye nanili huko.
Very good. DJ twende.
Samuela kaka kaka mjini kameingizwa mitini. Aya, doli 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 Samuela kaka kaka mjini kameingizwa mitini. Aya, doli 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 Samuela kaka kaka mjini kameingizwa mitini. Aya.
Ringa oh ringa, ringa mama ringa, ringa oh ringa, the way you dance you make me ringa. Ringa oh ringa, ringa mama ringa, the way you roll you make me ringa. Ringa oh ringa, bingiri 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 paka down. Bingiri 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 paka down.
Gondo.
Alafu wewe mbona umeisha?
Hivi Gondo, tumebaki na kiongo gani sasa?
Eliki, tumelipa gesti.
Buku 5, 5,000.
Ukuta gesti na kunguni.
Hivyo hivyo.
Tumelipia marage na mayai.
Mara hii tumekula.
Wewe umekula marage.
Ha!
Lakini ulipokuwa mchoyo mimi umenipa kiharage kimoja tu, nimekula kiharage kimoja. Kwa nini umenipa
Aha, nikwambie kitu. Kiangalia Mama Loda.
chips?
Ehe, tumekula chips pale.
Vishawishi vya wanafunzi.
700,000.
Tukanywa na nini vile?
Hapa.
Na mayai.
Hivyo hivyo.
Kwa kiharage na mayai mimi nimekula nini?
Kiharage. Kitamu au sio kitamu? Si.
Mnavyofanya sio vizuri.
Uko msondo.
Sio msondo sikinde goma la ukae.
Unaimba unaongea?
Sijajielewa bado, najua jinsia yangu tu.
Okay, sikiza. Jamani. Huyu Eric. Wewe.
Mulumo, mulumo.
Guluma marehemu.
Eric. Huyu mgonjwa amekujaje?
Mimi kama vile ulivyonikuta pale nje ndo nimetambaa, nimekuja tena mpaka hapa, nimewatuma mchango, mmefanya
Sasa
Oh, umetambaa we jongo.
ngili.
hivi nikuulize kwa watu, wewe umeparalyze?
Sijaparalyze ila nimepoza mwili.
Unajua ukizungumzia kuparalyze katika ufundi wa makenika na ufundi wa umeme kuna prize. Kwa katika uparalyze wewe una prize.
Sina maana ya kusurprise isipokuwa naumwa. Naombeni mchango, naenda kwetu Mbeya.
We mchango huo kwa mwanamke na mwanaume.
Sawa basi, naombeni ngili.
Ona, nikuulize kitu Gondo. Ni sawa, kuna mtu, sikiliza, kuna story moja inasema hivi. Ukija kwa udongo na utarudi kwa udongo.
Ziko udongo.
Umeelewa? Wewe ulitupa nini? Ulitupa hela, ulitupa daftari.
Daftari.
Nimewapa daftari na peni mkafanye mchango.
Dada kawape wanafunzi wakasome daftari na peni, wapa walevi watachangisha walevi wenzao.
Nashukuru, lakini Mungu atawatangulia, shetani atawashindia.
Atutangulie kwani tupo kwenye mbio?
Asanteni sana.
Nikwambie kitu, kuna hela tumezidownload humu.
Hizi unaenda kuna WhatsApp una download, unasema hivi, maana nataka hivi, nataka hivi, zinaingia kwenye hela.
Huyo WhatsApp anakaa wapi?
Huu mchango umeona, si hatujaanzia hapa. Ili daftari unavyoliona si misiba yote ndo tunadili nayo. Mimi na mwanangu hapa Kilikuu.
Sawa. Kwa hiyo misiba ya masuperstar yote iko humu.
Misiba ya superstar mpaka super Chevrolet na super torch.
Kwa Steven upo?
Nipo katika misiba yote. Mimi na huyu ndo tunahusika kula hela. Mimi naitwa Bonge Uchembamba.
Alafu nikwambie kitu, kama ulikuwa ukijui, sisi ndio kabla kama unaumwa, sio kama unaumwa, tushachapisha t-shirt.
Mama yangu, kwa hiyo nyinyi mnaua watu kabla hawajafa.
Sheti zako. Ukifa ndio utakula hasara.
Tutajie msiba tusiojua.
Kama hujafa, gondo.
Ngoja naomba niulize swali. Msiba wa yule mkiete upo humu?
Mimi nipo, nimenunua opa.
Sawa.
Mimi niko msingi huu wangu uko hapa.
Nimenunua opa na nimechangisha wengi sana.
Nashukuru. Kiloko.
Kiloko nipo na wengine wakagoma, lakini tukaburuza buruza.
Nimefungua dali duka la library mimi.
Library
Sawa.
Kiloko.
Alafu na ule msiba yule dada yule marehemu yule aloimba upepo mwingi
Yule upepo achana naye, yule upepo.
Nani gondo? Tulishikiana ili tukafungua na nini?
Yule upepo tuliandika
Tulifungua duka la kuuza chips CD bure. Baada ya kufili sana yetu ya maigizo, tunashuti muda mrefu, hatuna hela, tukafunguaga, tunakumbuka. Na bado kinaendelea. Tunauza chips CD tunagawa bure.
Alafu ngoja kwanza, kuna yule pale yule jamaa anakoa koa wasinza yani chicken stone
jiwe.
Sikiliza, yule mshikaji wetu.
Jiwe.
Yule mshikaji wetu sana.
Jiwe kwa Kiingereza linaitwaje?
Yule nikwambia kitu. Kwanza ana roho ngumu, afu kwanza
Afu mgumu kufa.
kwanza dawezi mshikaji.
Yule kaaga yule.
Nikwambie kitu. Kwanza mimi namkubali sana. Umeona? Sipendi afya kabla.
Hapo hana tabia ya kufa.
Hana tabia ya kufa hata siku moja.
Kauma.
Wameshamvumisha mambo mengi.
Yule sawa, lakini naomba niseme kitu cha mwisho ndugu zangu, tuoneane huruma.
Sipendi.
Mimi naumwa TB na UTI na ukimwi na HIV na AIDS na gono kaswende pangu pangu na sambusa.
Unaona sasa UTI ugonjwa wa Kiingereza. UTI si Kiingereza.
Naomba kwenda Mbeya.
Haya, kaweke tomato.
Maana hivyo vyakula.
Katumie tomato.
Tomato naye
Hivyo vyakula katumie tomato.
msanii wa Toti Tomato alishakufa yule. Nashukuru jamani, Mungu awatangulie mkifa msioze.
Afu nikwambie kitu. Mimi mtu wa zamani nikwambie kitu, wewe tena uniambie kitu.
Mtu wa zamani.
Nikwambie hivi zamani nikwambie.
Hivi asha kucheza gololi akagundua mtu aliyenyuti. Unamjua mtu aliyenyuti?
Wapi? Uwezi hata siku hii.
Nitakupiga mdope.
We kalale.
Mdope, unajua mdope?
Dogo, nikwambie kitu.
Au sago za koroshi.
Dogo, nikwambie kitu.
Oh, ringa, ringa mama ringa.
Cha kwanza kabisa.
Anti bwana, mimi mwenyeji wa Mbeya. Naitwa Kidi. Ila dada yangu usiwaone hapa mjini watu wamependeza wamejitupia. Hapa masharobaro wengi kanyaboya. Ila dada yangu sitaki kuambia yote, mimi nina shida. Shida yangu bwana mimi kubwa dada.
Shida gani?
Mimi bwana kwanza mgonjwa. Hapa nilipo nina TB, nina kifua kikuu. Unaona bwana? Alafu nimeambiwa na dokta mabandama yangu haya, yani la kulia limekuja kushoto, la kushoto limeenda kulia. Lakini hayana tiba. Ila dawa za TB ninazo, natakiwa mimi nikatibiwe nyumbani Mbeya, ninywe dozi. Sasa hapa mimi ninachokwambia naomba nauli. Naomba nauli niweze kufanya nini? Kwenda kwetu Mbeya. Na kama unaona mimi tapeli, kani katie tiketi mama yangu Ubungo pale kwenye mabasi yetu ya Mbeya, sijui Super Feo, sijui nini. Mimi naenda kwetu. Niko tayari.
Anko, sikia nikwambie. Sasa hivi maisha ni magumu kwa kila mtu, sio kwako tu. Umeona? Ushauri wangu mimi ninachokushauri, komaa wewe hapa mjini, tafuta pesa utapata. Kwani wangapi wanaotafuta pesa waliozipata wamezipataje? Wewe utashindwaje? Umenielewa eh? Tafuta pesa. Kwa heri.
Sawa. Nashukuru.
Wewe anko. Samahani.
Naam.
Unajua wakati naondoka hapo nilipokutazama naona kweli uko serious na unachokiongea. Mimi nijua unanitania.
Ndio, mimi uko serious nishawahi kufika. Mimi mnavyoniona. Nishawahi.
Lakini sasa anko, mimi siwezi kukusaidia. Ningekuchukua kakae kwangu, lakini mimi nina mume wangu.
Hey, una mume?
Ndio.
Wow. Mimi nijua kwa uzuri uliokuwa nao wewe, huwezi kukosa mume. Tena mume wako lazima atakuwa na hela.
Kwa mimi nitakachokusaidia nitakupatia tu pesa.
Eh?
Wewe. Wewe anko.
Eh? We dada we, muogope Mungu wewe. Kwani huku nyuma yangu kuna mtoto anataka kwenda kununua lollipop ile pipi ya kijiti, Big Bomb ndo nampa hela hii.
Kwani mimi hapa naongea na mtoto?
Ah, sana midevu hii unanipa 100?
Hiyo hela nakupa umeifanyia kazi yoyote ile?
Hapana.
Kwa hiyo hii hela unaitaka uitake?
Hapana.
Sasa
Kwa hata mwanzo wa pesa si shilingi dala sumni.
basi ndio hivyo.
Hela hela. Ni dada nilipokuona umependeza kama Bongo Movie. Eh? Anaomba tu kenye penye riziki kisikiliki, kisicho riziki akiliki.
Kwa heri.
Ah. Ni dada. Mbongo movie wewe unaonekana wewe mbongo movie sijui oya warpa warpa wale akina nani wale wakunipa mimi 100. Tena kwa sababu baba taifa kafa, mia yenyewe paka yani kichwa cha baba taifa kinafutika futika.
Baba, mbona hivyo? Samahani, mimi na maongezi na wewe. Naomba tuende sehemu tukakae tuongee.
Na mimi?
Ndio.
Ah, wapi?
Twende hapo mbele hapo.
Ah, tena. Hapo ulivyoniitia, nataka uniambie kipi ulichoniitia, uniambie nikielewe.
Hivi kweli baba, vitu unavyofanya pale kweli ni halali? Kweli?
Vipi?
Unakimbizwa pia na watoto kweli babangu? Wewe sasa umeshakuwa mtu mzima babangu, mjiangalie.
Ushasema watoto. Ah, hapo umeongea point. Kweli mimi mtu mzima.
Wewe utakiwa siwezi kuelewa, nataka ukae nyumbani.
Sikiliza. Umeongea point, kusema mimi mtu mzima, kweli mimi si marehemu. Ongea ulichoniitia.
Nilichokuitia hapa ni kuhusu mwanao Kidi.
Kafanyaje Kidi?
Kidi ana matatizo.
Yepi?
Mimi kuna siku nikutana naye ananiambia anaumwa. Anaomba nimsaidie pesa aende hospitali. Yaani kwanza mimi mwenyewe jinsi nilivyokutana naye, nilitaka nimkimbie kwa sababu nijua ni kibaka.
Nani huyo?
Huyo Kidi. Baada ya kumwangalia vizuri nikamtambua ni yeye.
Ah.
Mimi mwenyewe ikanibidi nimsaidie kumchangia nauli ya kwenda Mbeya.
Kwa hiyo Kidi yuko Mbeya.
Takuwa kaenda Mbeya.
Ah, hiyo poa fresh, si kwa bibi yake na bibi na babu yake. Kwani kuna tatizo lingine? Ah, kuna jipya jingine.
Lakini baba, ilitakiwa wewe ndio muuguze mwanao.
Mimi daktari. Mimi daktari.
Ila sio kesi. Mimi nitaka kukwambia tu hivyo kwamba mwanao ana matatizo.
Na kama ana matatizo na ushaniambia kaenda Mbeya, ndio kaenda nyumbani, au sio?
Ndio.
Na wewe ndio kamgia nauli, au sio?
Ndio.
Mungu akubariki kwa mchango wako.
Sasa japo nifanyie mimi niko huku yeye yuko Mbeya. Sawa?
Haya, haya baba.
Una jipya?
Sina jipya.
Una lingine?
Sina lingine.
Kwa hiyo
Kwa heri. Kwa heri.
Dogo, sikiliza basi. Kwa mpole au sio? Si ndo wazee wa town hao au sio? Si ndo watu wa kulea au sio? Vipi mama?
Vipi? Mimi sijakuelewa bado.
Wewe umenielewa lakini kusudi. Nasemaje? Sisi ndo long time.
Yaani wewe mzee mambo yako kama mwanao tu. Kwa heri bwana, mimi nakupa taarifa tu.
Oya, kuwa mpole basi.
Nini?
Wewe vipi?
Wewe mzee wewe. Mimi nakupa taarifa tu, kwa heri.
Mbona nivuruga? Toto gugu kono kono. Jamani, ngoja ni ule ujana. Sasa mimi nakula uzee. Walai billahi. Hela yangu utaimaliza.
Mimi siwezi kuishi na mwanamke kama wewe, mpumbavu, huna akili. Mimi nakugharamia nikisafiri narudi, kumbe wewe una mambo yako unaendelea hapa mjini. Unafanya mimi bwege. Wewe una mimba amekupa nani? Kati wazazi wangu wote wanajua mimi tasa, mimi sina uwezo wa kumzalisha mwanamke. Wewe unapata vipi ujauzito? Sasa unaondoka kama ulivyokuja hapa. Mimi natoka nangu kutafutia wewe hela, kumbe humu ndani yani wewe unaona kama ndo, yani kama dangula, yani unajibadilisha badilisha unapotaka wewe, au sio? Sasa nenda nyumbani kwenu nawaambia kwamba mume wangu kanifukuza kwa sababu nimepata ujauzito. Toka. Nenda, hujakuja na kabati wala kijiko. Ondoka.
Basi Mungu naomba nisamehe.
Nitakutia kichwa. Oh, nijue vizuri. Nitakung'oa nywele zote. Hizi nywele nimezigharamia na zimaindi. Nenda, toka. Nitakubutua. Nitakubutua, nenda kwa hiyo rasta wako huko. Mshenzi mkubwa wewe. Bloody biscuit. Biskuti wewe, pipi ya kifua wewe, tofi ya kulamba ya maziwa wewe, mpumbavu wewe. Na ili geti ulione kama kituo cha polisi. Utumbo wa kuku wewe. Unauza shilingi 30. Mjinga mkubwa. Mimi nitaka mama zangu, wewe unakuja kutembea na watu wasioeleweka. Mshenzi nini wewe? Nyumbani watu wanajua kama mimi tasa, mimi si wewe uwezo wa kuzalia, mimi sina. Nisikuone tena. Shenzi wewe. Wewe dada, maisha yamekuwa magumu sana kwa watu ambao hatuna hela. Ukiamka tunashindia miogo, sometimes unaweza kanunua hata karanga shilingi 100 ukatafuta na jagi moja la maji ukapiga. Unatafuta chanzo hicho cha kushiba. Kila zetu wenye hela, sisi tukifa tuenda kuzikiwa vijijini. Anza kuwapa watu shida, sometimes mikosi, unashangaa fuso limepinduka kwenye mlima. Lakini watu wenye hela zao wanajizika humu humu town. Che kama nyumba hii. Watu wamejizika humu makaburi 1, 2, 3. Hapa hapo kwenye uwanja wake hapa. Alafu makaburi yapigwa marumaru yana maua. Yule pale kataka sifa kabisa kapiga na 40 juu. Ndio maana wanasemaga kwamba kwenye dunia kuna sehemu kuu tatu. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufa. Hizo zote ni sherehe. Ndio maana kwenye makaburi wamepanda maua. Sema yule pale sasa kapiga na 40. Yaani 40 yule pale ile dawa. Wanasemaga binadamu mwakifa wanamtoboa ubongo, wanachukua wanatengeneza panado, dawa ya kichwa. Lakini sasa pale kapanda 40, ule 40 unatibu kichwa, unatibu kipindupindu, unatibu tumbo. Maisha bwana, tuje zao bwana. Hii huyo mbona nani? Huyu hapa kaburi lake halijajengewa. Huyu anakaa mtoto wa kambo kanyanyaswa. Kanyanyaswa huyo marehemu kanyanyaswa. Kaekewa. Ha! Wow. Sasa ile kaburi ndo too much pilipili wenyewe wanakuambia. Hii Kubwa na wanawe, lilo kaburi kubwa kabisa katika hii nyumba. Yaani mkubwa na wanawe sio kama nimtaja Fela. Yaani ndo mkubwa ambaye anaonekana hapa katika maisha, kwa sababu hata marumaru yake inatofautiana na hizi. Makaburi haya marumaru zake za ice cream kama cream. Afu lile pale jeusi black stone. Umeona? Sasa ndo mkubwa mama anaongoza familia, watu wenye hela zao. Sasa kufa mimi hapo. Msanga. Yaani bora hata mtu mwingine hata kuzaliwa hata Ulaya. Ukija Ulaya kule ukifa unazikwa kwenye lami. Aha, njoo njoo baba Lucky Dube. Lucky Dube hapa nilikuwa na discuss vitu fulani vya kufa kufa. Ushaona vizuri. Na nashukuru Mungu sana ameniletea mtu ambaye labda anaweza akafa kesho au kesho kutwa, kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea katika maisha. Kuna msemo unasema mwanamke wa mtu
analiwa na mtu mwenzie.
Unajifanya huna akili, au sio? Unajifanya huna akili. Anakuuliza. Mwanamke wa mtu mwenyewe anakuambia kabisa mwanamke wa mtu sumu.
Aya.
Sasa nimepata taarifa zako. Kuna sometimes mimi natoka zangu na matraki yangu naenda zangu mbali.
Ah, no, unauza tracksuit.
Sio truck, magari makubwa yale, yani ya kupiga gia yale. Kakakaka. Ndio, mimi ndo naendesha magari makubwa. Alafu nikiondoka unatembea na mke wangu.
Mimi?
Hiyo issue nimesikia. Na mke wangu wewe umetoa hela umemfungulia bendi. Kwa mke wangu sasa hivi ana bendi. Naposema bendi sio bendi ya kufunga vyombo sijui nini. Yaani wewe umempa mimba mke wangu.
Mimi?
Wewe ndiyo.
Yesu wangu.
Usiniambie masuala ya Yesu, Yesu hahusiki. Kwenye masuala ya ushirikina eti nani? Masuala ya uinjilisti, nikwambie kitu kimoja, usimshirikishe Mungu katika masuala ya ajabu kama haya. Ushaelewa vizuri? Sasa kabla sijakulapua kitu chochote, mimi ujinga ambao unaendelea mimi siuelewi. Ushaelewa vizuri?
Una uhakika kama mimi hayo ndio ninayofanya mimi?
Wewe sikiza, dunia haina siri. Dunia haina siri. Nyinyi mnajifanyaga wenyewe siri ya watu wawili, lakini siri ishavuja. Na kila kitu mimi mnakielewa kwamba wewe unatembea na mke wangu.
Mimi naisha kutembea naye mimi, mke wako hata simfahamu.
Unajifanya sijui unaumwa, sijui nini nini, wewe unaumwa nini?
Naumwa kweli mimi.
Nini kinachokuumiza wewe?
Mimi naumwa kwa sababu mimi moyo wangu kidogo na hitilafu. Unaona bwana, na bandama mimi yani walishatoka wamenitoa, kwa hiyo moyo umeambatana na figo. Kwa hiyo vimeungana moja kwa moja vikamkalia bandama. Kwa hiyo na ile nini ile nyongo. Kwa hiyo mimi sina nyongo. Ina maana mimi nyongo yangu ilishapasuka na nyongo ndio mkalia ini.
Wewe hujawahi kucheka?
Mimi Mungu.
Una uhakika hujawahi kucheka?
Na kuna viungo vyangu vimeparalyze.
Ah, kwenye viungo vya kuparalyze nimeshaona, naona hizi. Hizi ndo zimeparalyze kwa sababu hizi hazina maumivu. Hata ninapozipiga hivi unaumia, unaumia, unaumia.
Zinauma.
Eh?
Zinauma.
Unaumia kupiga hivi? Ukipiga hivi unaumia hivi?
Zenyewe kama hivyo haziumi. Lakini sijawahi kutembea na mke wa mtu sababu ninaamini kwamba mke wa mtu sumu na Mwenyezi Mungu
Wewe mke wangu mimi umjui na taarifa zangu mke wangu kashakwambia. Uongo kweli? Wewe unijui mimi wewe?
Nakufahamu.
Ndugu yangu sio ngapi kitu moja. Mimi noma kafa Sudani. Yaani hapa mziki kama kafa shoga hujui hakuna matanga. Unajua bastola?
Ndio.
Hii simu nimpigie.
Achana naye, atakusumbua tu kichwa chako mkeo.
Sasa umeniambia wewe huwezi kucheka katika maisha yako. Unaumwa bandama eh? Sogea.
Bwana wewe bwana hizi ndio chini bwana. Niache.
Unacheka?
Brother, mama.
Unacheka?
Umesema ukuta huu.
Unacheka?
Mimi nashangaa au nashindwa kushangaa vile vile. Nikajiuliza huyu mlinzi kamwajiri nani? Au sio? Eh? Unasemaje?
Mzee, mimi hapa nimekuja. Ujio wangu huu na mguu wangu huu nimekuja kukwambia mwanao kanipa mimba. Siwezi kuteseka mimi na ujauzito wangu nyumbani kwenye familia yangu wakati yeye anatanua tu, wakati huu ujauzito wa kwake. Kwa hiyo nimekuja kukuletea wewe hapa babake.
Sasa tatizo mimi na watoto wengi. Mwanangu yupi? Yupi?
Mwanao Rasta Kidi.
Yule mwenye manywele ya kushuka?
Huyo huyo.
Si kweli. Mimi nakataa. Unajua kwa nakataa? Kidi hawezi kukupa mimba wewe. Kwanza Kidi. Kwanza Kidi kaparalyze.
Viungo vyote havina kazi. Sasa hiyo mimba ile kakugea mkononi kama kakupa kama sababu Kidi mwanangu mimi namfahamu fika. Kaparalyze. Ndio maana kuparalyze, maana viungo vyote havifanyi kazi. Hapa nimeongea Kiingereza sababu nilienda skuli long time ago. Kwa hiyo nina kumbukumbu au nina remember. Sawa. Sasa hiyo mimba wewe kakupa vipi?
Ninavyokuambia mzee sina masiala hata kidogo. Unavyosema WhatsApp mimba toka lini ikapewa na WhatsApp kwa mfano? Au Facebook toka lini sasa?
Umemaliza? Sasa nakuuliza vipi? Ninachokwambia mwanangu mimi kaparalyze, anaumwa, viungo vyote havifanyi kazi. Ndio maana nikakuuliza hiyo mimba wewe kakutumia kwenye Bluetooth au kakupa kwenye WhatsApp au kakutumia kwenye Instagram au sijui kwenye nini, wenyewe mmesoma au sio? Au wewe umefananisha?
Sasa mzee mimba yatoka lini kapewa mkononi bwana?
Wewe umesema japo umesema mwanao kanige nini?
Ndio kanipa mimba.
Ukaipokea.
Ndio.
Wewe usiibwage.
Kwa nini itoe?
Utoe vipi? Sikakuya mkononi.
Ah.
Tunaiachia tu.
Sasa mkononi sasa mimba inakaa tumboni mzee.
Sasa sikiliza. Basi maisha kuelewa, kusoma mwanangu. Ili swala niachie mimi, maadamu ushakuja kuongea na mimi, nitalifanya kiutaratibu, wala usikonde, wala usinyondee. Yaani kuwa baridi, mtoto nenepa.
Wacha we. Nilikuwa nawaza.
Hatuwezi tukapoteza damu yetu.
Asante.
Sawa? Nenda, mimi nalifanyia kazi.
Nashukuru. Saidie baba.
Sina kusaidia, tusaidiane.
Haya. Tusaidiane hivyo hivyo si.
Maana kusaidia maana nini? Wewe ndiye mwenye ujauzito. Sisi ndio tuliokupa nini? Ujauzito.
Mwanao sio nyinyi. Ukisema nyinyi na maana wengi kanipa Kidi.
Ah, kama kakupa Kidi basi ili shtaka mpelekee Kidi.
Baba naomba usaidie basi.
Kwa hiyo tusaidiane.
Nakuomba. Hivyo hivyo sasa nitafanya basi baba.
Haya.
Asante baba.
Asante, usikonde.
Haya mimi nakuacha.
Haya. Karibu tena.
Haya baba.
Karibu mama. Jamani. Ah, mwanangu kumbe kidume. Hey, cha shoka. Kidi huyo. Nywele mpaka umu. Mwe. Akachukua kitoto la nguvu. Alafu hivi huyu Kidi ni Mungu wa ajabu. Kidi kaparalyze. Viungo vifanye kazi. Leo naambiwa kampa mtu mimba. Mwe. Si maajabu hayo ya mbali. Haya. Tubebege hata mizigo ya kupewa tubebe tu.
Usinione mipoyoyo, ukaniacha nikodoro, mtalimbo ukololo, ukanipa mikipolo, utacheza kigodoro, utacheza kitoronto baba, kitoronto baba.
Usinione mipoyoyo, ukaniacha niko doro, mtalimbo ukololo, ukanipa mikiporo, utacheza kigodoro, utacheza kitoronto mama,